Masanja Television.
Sini Masanja Television na kwangu jina ni Temeshek mwenyewe, niko pande za Kigoma na kuna mkutano mkubwa sana ambao umekuwa ukiendelea hapa. Nikakutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri, wanamuitaga Sindano, ana jina lingine atamalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina, mtu ambaye anakutazama kwa kupitia Masanja Television unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses Butoi, ila wengi wanapenda kuniita mzee wa sindano.
Mzee wa Sindano, watu wamependa kuita kutokana na ule aina ya wimbo wako au ni kitu gani?
Ya kutokana na aina ya wimbo wangu, kwa sababu kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Sindano, nimechomwa sindano. Alafu kuna nimechomwa sindano, pia kuna nyimbo nyingine ambayo inafanya vizuri zaidi inaitwa Kidonge cha nini wakati umezidiwa, unahitaji drip. Sio wewe, lakini wapo ambao wanahitaji drip. Hata wewe inawezekana, eh? Na wewe inawezekana ukawa unahitaji drip, eh?
Haiwezekani, mimi niko vizuri, nimeokoka. E bwana, kwenye baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wanaotokea Mwanza niko na Sindano, na Sindano hii baadhi ya makoti yake hayafungagi hivi. Sindano,
Unajua hii ni design mpya ambayo kidogo unapokuwa unavaa koti na ukutosha. Eh? Unajua tofauti na zamani tulikuwa tunavaa mashati makubwa. Unaona bana, ili shati atakuwa nayo. Sasa hivi bana kidogo mambo ya dijitali. Unaona bana.
hebu funga kishikizo Sindano.
Ukifunga kishikizo hiki, ukifunga hivi, haiwezi kukutosha hii.
E bwana,
Hauwezi kuona, yani haiwezi kukaa hii. Kwa hiyo yani hii ni style.
nilikuwa
Kwa hiyo unapofunga hivi, ikikataa unaiachia. Unaona bana?
ni style fulani tu ambayo umeamua kuitumia design hii au pia tu kimezidi?
Hii ni style. Watu ni style. Sio kwamba kimezidi. Kwa kweli japo kwa kipo, lakini sio kikubwa sana. Hiki kipo, lakini sio kwamba kimezidi, lakini ni style fulani ambayo ambao watu wanaitumia kwamba hii ni style ya mavazi fulani.
Kwenye baadhi ya wimbo wako umekuwa una vituko vituko, kwa nini?
Hiyo ni title yangu. Hiyo ni title yangu, ni upako wangu, na mimi niko hivyo katika title yangu hiyo. Kwa hiyo haina shida kwa sababu Bwana ametupa neema kubwa kubwa. Amen.
Asante.
Hizi ni neema.
Aina yako ya uimbaji au baadhi ya vitu ambavyo nimekuwa nikifuatilia, umekuwa ukiimba yani vitu fulani ambavyo vinauiana na vitu vya kidokta dokta, kama Sindano tunajua, unahitaji drip tunajua.
Ya. Ndio.
Kwa nini umekuwa ukitunga aina ya wimbo wa design hizo?
Idea
Sogea kwa hapa kidogo.
hiyo mimi nilipata kwa sababu najua sisi wahubiri ni kama madaktari. Sawa? Tunahubiri kwa kutibu magonjwa ya rohoni. Unajua kuna magonjwa ya mwili na magonjwa ya rohoni. Sasa tunachukua ule uhalisia wa mwilini tunaweka katika roho. Si ndio bana? Kwamba kama unakuta kwamba mtu anahubiriwa kwa muda mrefu, lakini hawezi kupata badiliko. Sasa yule anahitaji kupata sindano ya kiroho, achomwe ile tatizo lake linaisha. So sasa sindano ile ikishindikana, sasa ikishindikana kabisa, sindano ikishindikana, basi yule anatakiwa kupata drip. Ndio maana kuna wimbo pale anasema kidonge cha nini wakati umezidiwa, homa iko juu, unahitaji drip.
Mapokezi ya aina ya nyimbo ambazo unazifanya yamekuwaje?
Ya, impact ni kubwa sana, impact ni kubwa kwa kweli. Watu wanaelewa nyimbo ninazoimba na performance ninayoifanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, wanapokea kwa haraka sana nyimbo zangu. Na hata katika mkutano huu, huu mkutano unaoendelea hapa Kigoma, watu wengi sana wamehitaji CD zangu baada ya kuwa nimemaliza kuimba. Amen.
Kigoma, tukizungumzia Kigoma tu, ni mara yako ya ngapi kufika mahali hapa na kuhudumu?
Kigoma kabisa, nimekuja hapa kwa shughuli zangu zingine za kawaida za binafsi za kikazi. Lakini kwa huduma ya kuimba nafikiri ni mara ya kwanza nimekuja hapa kuperform kwenye mkutano mkubwa huu kwa mara ya kwanza kabisa.
Mwitikio wa watu na mkutano umekuwa mkubwa sana. Kwako kama wewe mwimbaji unaweza ukazungumziaje pia?
Mwitikio wa watu kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba watu tumeona wameitikia, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu wametupokea sana, wamepokea vizuri, wamewapokea vizuri sana waimbaji pamoja na mhubiri, akiwemo Masanja mkandamizaji, Emmanuel Mgogo, kwa wamefanya vizuri. Yani mwitikio kwa kweli ni wa kihistoria. Yani Kigoma imepokea, yani ni historia ambayo imeonekana Kigoma hapa.
Sawa, nikiangalia kwenye baadhi ya nyimbo zako au wimbo wako ambao umekuwa ukiuimba, kuna baadhi ya vitu wewe unavifanya wakati wa kuimba. Kama jana isikosee, niona unarusha biskuti, una idea hizo, kwa nini na mara nyingi unakuwa unazifanya?
Nilikuwa narusha biskuti pale. Unajua mimi wakati mwingine wanapenda kuimba na watoto.
Sababu nyimbo zangu nyingi napenda kuimba na watoto nikifurahi. Kwa hiyo biskuti na nini inakuwa kama vile ni zawadi. Nakuwa na zawadi fulani maalum kwa ajili ya kuwa zawadi ya mashabiki wangu. Kwa hiyo sina namna ya kuweza kumpatia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nikirusha vile basi kila mtu anapata ile. Inakuwa kama vile anayepata apata, anayekosa akose. Lakini kwa kile kidogo basi tunaona namna gani ya kufanya nini, ni zawadi yani.
Na unahisi wakati unawarushia biskuti wanakuwa wamefocus kwenye biskuti au wamefocus kwenye wimbo ambao unakuwa unauimba?
Yani inanipa burudani. Yani hizo zote zinakuwa ni attention za wimbo. Yani attention za wimbo. Kwa sababu si wakati wote narusha biskuti. Kuna wakati narusha, wanafurahia zile biskuti, alafu baadaye tunaanza kuimba wimbo, wanasikiliza ujumbe ambao unatoka katika ulembo. Alafu baadaye hapo tunawapa tena burudani ya biskuti. Kwa hiyo wanapokea biskuti pale, alafu baadaye wanafurahia tena ule wimbo ule. Kwa hiyo kuna attention tunazifanya zile, yani kama vile entertainment, yani kama vile burudani, kumburudisha mtu. Kwa namna nyingi za kuweza kumburudisha mtu na kumfanya mtu aweze kufurahia na kile kitu tunachokifanya. Kwa hiyo ni namna fulani tu ambayo naifanya kama attention ya kumbariki mwimbaji.
Na wewe unapatikana wapi kihuduma? Unaishi wapi yani?
Mimi niko Mwanza. Mimi niko Mwanza maeneo ya Ghana, karibia na CCM Kirumba. Na toka kanisa la EAGT pale Ghana maeneo ya Mkudi. Tuko pale na niko pale kwa huduma zote za uimbaji na pia ni mwalimu wa kwaya pale, nafundisha kwaya.
Okay, mtazamaji anayekutazama anahitaji umpe kionjo kidogo cha aina ya wimbo wako, labda ikiwezekana sindano au anahitaji drip, unaweza ukamwimbia pia.
Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji drip. Umeelewa bana? Hicho ndo kionjo kwamba kama kidonge cha nini wakati umezidiwa, homa yako iko juu, unahitaji drip. Nyimbo zangu ziko YouTube. YouTube kabisa, ukisahau ukiingia YouTube unaandika Moses Butoi, basi utapata nyimbo zangu zote nyingi ziko pale.
Eh bwana, usisahau kusubscribe akaunti yake ya YouTube ambayo amekutajia na kuona baadhi ya nyimbo zake. Hizo nyimbo amekuimbia kiufupi, lakini unaweza kubarikiwa zaidi. Endelea kufuatilia Masanja Television, na kwangu jina niite Mesha, nyuma ya kamera anahusika Enos Music kwenye akaunti yake ya Instagram, fanya umfollow. Asante.
Masanja Television, we do gospel.